Haya, hebu jitahidi kidogo, jikaze, endelea kunisimulia.
Pastor Annie, mimi kama unavyoniona ni msomi na ni mtu mwenye kibali sana. Popote ninapoenda au nitakapokaa, huwa watu wananifurahia na uwepo wangu wanaufurahia, na wengi huwa wanatamani nisiondoke. Kazini kwangu nimekuwa ni mtu ninayependwa sana na bosi wangu kutokana na ufanyaji kazi wangu. Wazazi wangu wameokoka na ni watu wa kusali sana, ila mimi sijasimama kivile kama wazazi wangu. Japo naenda ibadani na sali, ila sometimes nimekuwa nikianguka anguka sana.
Sawa sawa.
Sasa nimekuwa na mahusiano na vijana kadhaa na nimeachana nao tayari. Na sio kwa sababu ya chochote, ila ni kwa sababu ya maono nilionayo. Kwa umri wangu huu sihitaji kijana mdogo, nataka kijana mkubwa aliyekomaa, tufunge ndoa, tujenge familia. Sikutaka tena mambo ya uboyfriend na kuchezeana. Basi, Pasta, mimi ninafanya kazi kwenye kampuni ipo kule bandarini, na mara nyingi sana huwa nashinda bandarini kwa ajili ya kusimamia kazi. Siku moja nikiwa pale bandarini, alitokea mkaka mkubwa smart sana, ananukia balaa. Kwa muonekano huo tu alionyesha kuwa ni tajiri sana. Akanisalimia na akaniuliza nafanya nini kila siku ananiona pale. Nikamwambia niko kazini. Akasema hata yeye anafanya biashara na yuko anasimamia mizigo yake. Akaniomba namba.
Wow, wewe ni binti mrembo sana. Habari yako?
Ah, salama tu. Mambo?
Ah, freshi tu. Na mbona uko hapa karibu kila mara ninapokuja bandarini ni lazima ninakuona. Unafanya nini hapa?
Aha, mimi niko kazini hapa.
Okay, basi naomba namba yako ya simu kidogo na nitakupigia tuongee kidogo.
Aha, sawa tu.
Hebu ngoja nimpigie yule msichana leo niliyekutana naye wiki 2 zilizopita. Namuhitaji. Halo?
Halo, habari?
Ah, salama tu. Na nafikiri na wewe ni mzima pia. Basi nilikuwa naomba kwa kuwa leo ni Ijumaa, kama itawezekana naomba tuonane. Jioni nikitoka kazini basi tukutane mahali kwa ajili ya kupata dina. Basi kama itakupendeza naomba uniambie.
Oh, sawa, usijali. Sawa, nitafika.
Asante sana. Nashukuru kwa kuitikia wito.
Wow! Oh, asante Mungu. Ah, jamani, siamini macho yangu jamani. Ah. Da, ila leo nilikuwa na ratiba ya kwenda kanisani kwenye ibada ya jioni. Hapa lazima tu niende. Nikitoka kwenye saa 12:30 ndio niende huko kwenye kupata dina.
Nafikiri ni saa 12:30 sasa. Ngoja nimpigie simu.
Halo?
Halo? Ehe, niambie uko wapi?
Niko kanisani ndio natoka sasa hivi.
He? Kanisani tena?
Ndiyo, nilikuwa ibadani.
Okay, basi nitakutafuta wiki ijayo.
Ndio nilikuwa najiandaa nije tuonane.
Hapana. Next week, tutaonana next week.
Ah, basi sawa.
Halo, habari?
Salama, mambo vipi?
Safi tu. Haya, leo ni siku ya Jumanne na leo tena unaenda kanisani?
Hapana.
Basi kama hautaenda leo, naomba tuonane leo jioni. Ila nakuomba sana sana usiende kanisani. Naomba tuonane kwanza.
Sawa, usijali.
Sasa huyu Ngoja nimtumie 500,000 sasa hivi katika simu yake. Aha, nimeshamtumia tayari.
Halo?
Ah, sasa sikia, nimekutumia 500,000 katika simu yako, na mimi kwa kawaida huwa sitembei na cash. Kwa hiyo naomba wewe ndio ulipie gharama zote tutakazotumia katika dina. Nimekutumia hela, chagua twende wapi, na kila kitu utaangalia wewe.
Aha, mimi nataka kwenda.
Sawa, basi tukutane huko saa 2.
Huyo alikuwa ni mkaka ambaye anavaa macheni mengi makubwa na mapete makubwa vidoleni. Kiufupi ni mtu anayejipenda. Nilifika pale hoteli akaniambia nishafika, nikamwona anashuka kwenye Prado nyeupe mpya, bonge la Prado, na ana driver na kuna mtu kama mlinzi hivi. Kiukweli nilisema moyoni kuwa nimeopoa dodo katika mkorosho. Mimi kutongozwa na tajiri, aisee ni bahati. Aisee yule pale. Halafu nikiangalia kule nje ameshuka kwenye bonge la Prado. Aisee, yani jamani, ninaona ni bahati sana mimi kutongozwa na tajiri. Kama nimeokota dodo katika mwarobaini.
Habari yako mrembo?
Ah, salama tu, vipi uko poa?
Mimi niko poa kabisa. Hofu yangu ilikuwa ni wewe tu.
Hebu niambie, wewe una mke?
Mimi sina mke. Mke wangu alikwisha kufariki kitambo tu, ila nina watoto wanasoma nje ya nchi, na ninayo picha hapa, ngoja nikuonyeshe.
Mimi nimekuona, nimekupenda na nataka uwe mpenzi wangu. Sisemi kwamba nitakuoa leo au kesho, ila naomba uwe mpenzi wangu, unisaidie kupunguza stress. Lakini huko mbeleni basi tutafunga ndoa.
Sawa, haina shida, wala sina sababu ya kukataa. Basi tukala, tukaongea na tukaondoka. Mimi nilifika nyumbani nikampigia simu. Ngoja nimpigie simu jamani. Halo.
Hello darling.
Jamani, nakushukuru kwa dina.
Nashukuru mke wangu, na sasa hivi nakutumia 1,000,000 sasa hivi katika simu yako. Nataka Jumapili hii tutoke tena. Sasa basi, naomba ukanunue nguo nzuri, viatu vizuri, uende na saluni. Napenda sana mwanamke anayependeza na kunukia.
He, sawa.
Katafute wigi zuri, nataka uwe mwanamke wa kisasa. Kiufupi, napenda sana mwanamke ambaye anajipenda.
Basi tuliachana vile katika simu, na kiufupi usiku wote nilikuwa nikimwaza yeye. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu ya pili inayofuatia ya simulizi yetu. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.